Tumepokea wageni kutoka Wizara ya Afya nchi ya Zimbabwe kuja katika hospitali yetu ili kujifunza masuala yote yanayohusiana na ubora wa huduma na namna ya kuboresha mambo mbalimbali katika hospitali. Hasa tunaita 5S Kaizen. Nadhani ni kitu kizuri sana kwa hospitali yetu kwa sababu masuala haya ya 5S Kaizen, masuala ya ubora katika utoaji wa huduma, tulianza kuyafanyia kazi miaka ya 2007 na tumeendelea kuboresha kila siku mpaka mwaka huu, na tunashukuru sana kwamba wenzetu wa JICA ambao pia wamekuwa na sisi hapa na ndio wanafanya kazi na wenzetu wa Zimbabwe bado wameendelea kutambua juhudi kubwa zinazofanywa na hospitali yetu, na kwa hiyo wamekuja na tumekuwa na wakati mzuri. Wao ni viongozi mbalimbali kutoka hospitali mbalimbali, lakini pia kutoka Wizara ya Afya kule Zimbabwe. Kwa hiyo tumekuwa na wakati mzuri wa hospitali yetu kuweza kuwaelezea mafanikio yetu ambayo pia ni mafanikio makubwa ya serikali yetu katika uwekezaji katika sekta ya afya. Tumekuwa tukipokea nchi mbalimbali na kama hivi leo tuko na Wazimbabwe, lakini tumeshapokea nchi zingine kama Ghana na kadhalika. Na ninachoweza kusema ni kwamba Mbeya, hospitali ya rufaa ya kanda, tumejipanga na tunafanya kila lililoko ndani ya uwezo wetu kuhakikisha tunaboresha huduma na tunatoa wito kwa nchi mbalimbali kuendelea kuja kujifunza hasa masuala haya yanayohusiana na masuala ya ubora na huduma kwa ujumla.
Tumebahatika wakati huu kuwa na mradi ambao ni wa miaka 2 wa kuboresha huduma kwa kushare experience, kwa kuangalia nini kinachotokea katika nchi yetu, na tumepewa nafasi ya kuwa kituo au nchi ya kuonyesha umahiri wa jinsi ya kutumia falsafa ya 5S Kaizen katika kuboresha huduma. Na hii tumeweza kuifanya kuanzia Februari mwaka huu. Tumepewa miaka 2 na tumeweza kukaribisha nchi sita, nchi saba sasa kuja kujifunza jinsi ambavyo tunatumia hii falsafa. Tumepokea wageni kutoka nchi ya Benin, Djibouti, Ethiopia, Senegal, Madagascar. Lakini katika hizo nchi zote zimoja kwa Tanzania kwa wiki hii kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 12, na zitaweza kutembelea taasisi zetu ikiwemo KCMC kule Moshi, lakini pia Mount Meru ambayo iko Arusha, na pamoja na hao wameweza kutembelea hospitali ya Mbeya, hospitali ya kanda ya rufaa ya kanda ambayo iko Mbeya.
I'm Musiwa Chirume. I'm the Director of Quality Assurance and Patient Safety in Zimbabwe. We are coming as a delegation from the Ministry of Health, Zimbabwe. We have a team coming from our central hospitals, which are equivalent of your national hospitals, and we also have provincial hospitals, an equivalent of your zonal hospitals. We are excited to be here. We have heard about the great strides Mbeya Hospital has made. We've come to benchmark. We are interested in knowing how they have done it. Yes, back home we've got challenges. The biggest of them all, despite the medical emergencies, is to get the staff to appreciate quality and to run with it. So we are so excited. We have come to benchmark what are the structures that promote quality, what are the systems, how do you evaluate, how do you keep your staff motivated across different leaders. We are so excited. We understand Dr. Samki was here, he led, and he has been able to usher the new generation. In Zim, we want to understand how these processes can be streamlined. We understand you have done a lot of cost-cutting measures. We are here to also understand how we can implement the same back home. We are looking forward to being taken around the hospital, appreciate the 5S concept, what are the Kaizen themes being run in the departments, what have you achieved, and what are the lessons learned. Ultimately, we hope you also visit us. I think it will be also stimulate a further improvement in our country.